Wamehudhuria hapa. Niko na dada yake Dulla Makabila yuko hapa, kuna Bista yuko hapa, kuna dada yangu yuko hapa, mastani wengi sana.
Kumekucha.
Kume
Kucha.
hatari.
Na makucha yake.
Hongera kwanza kwa kupendeza na hongera kwa kufika leo katika shughuli.
Asante, natunzwa. Unafikiri usipotunzwa unapendeza?
Kweli
Anarudi mapema mume wangu, anawahi kurudi, nimenenepa, natunzwa, kwa hiyo niko vizuri.
shemeji anazingatia vitu muhimu,
Gari na mwenyewe na dereva wake.
na raha ya gari lazima iwe na dereva.
Analiosha kwa wakati, anajaza mafuta, analifanyia service. Si unaelewa?
Hatari. Naona kope imekaa mahala pake.
Imetulia.
Una lipi la kumwambia Laya leo? Ni siku yake muhimu sana.
Uvumilivu mwenzangu. Wanaume kuvumilia, ila yule kwa sababu ni mtu ambaye aliishi naye, kwa hiyo atakuwa anajuana naye, sio mtu ambaye labda ndo ameanza kuwa naye. Kwa hiyo atakuwa wameshajuana vizuri, Laya amemjua mume wake na yeye amemfahamu mke wake. Kwa hiyo watadumu, si washajuana. Unajua mapenzi kujuana. Ndio maana hata mume wako akioa mke wa pili mwache muangalie tu. Si amjui bwana, ataenda atarudi.
Ndio.
Atarudi kwa aliyemzoea. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Shauri wanawake, mwanaume wako akishaoa mke wa pili, wewe tulia, relax, anarudi.
Mwenyewe
Ana mwendo. Nisikize mimi, ana mwendo.
mwenyewe anarudi.
Anarudi kwa sababu washazoeana, wanajuana ila zao. Kwa hiyo yeye wala hana mashaka. Kwa hiyo yeye atulie alivyomjua, aishi naye hivyo kama alivyo.
Nini ambacho anatakiwa aende kuzingatia, kwa sababu nafahamu wewe upo kwenye ndoa sasa, si miaka mingapi?
15.
15. Kitu gani anatakiwa azingatie hasa katika ndoa yake?
Upendo unasamehe makosa, upendo unafukia kila kitu. Kwa hiyo ampende. Mtu hata ukimpiga matukio akikupenda unafanya nini? Unaona aibu wewe kwa sababu anakuja kukuonyesha upendo.
Azingatie upendo.
Yaani ampende mume wake mpaka basi. Si unanielewa?
Kuelewa?
Ampende, amuonyeshe upendo. Na mtu ukimpenda huwezi kujua makosa yake. Ukimpenda mtu ile chongo unaona kengeza. Mapenzi, mtu anakuambia lile chongo, lile kengeza, unalishu.
Kipenda sana.
Mtu anakuambia hili pengo amwanya.
Ndio.
Kapenda. Panga na damu kubwa, tuko vizuri.
Sio shida zetu.
Yaani hapo kwa sababu za bwana kapata tunzo. Tunakampa sisi tunamuongezea. Ila bwana yeye ndo tunzo lenyewe.
Mwache.
Kuna watu wanakesha kwa waganga kutafuta wanaume hawapati. Wanavunja minazi.